Mwenzangu Elias Tanui, wanasema Kenya hakuna lisilowezekana.
Hakuna jambo ambalo haliwezekani hapa Kenya.
Yaani kila mtu anapatikana Kenya. Kuna Yesu wa Tongareni, kuna Goliathi, kuna Daudi.
Yaani kila mtu ambaye anaweza kujulikana anapatikana hapa Kenya.
Cha ajabu ni kwamba hatuwezi kumpata Bikira Maria.
Unasema tukiwataka wote tutawapata hapa Kenya, lakini tukimtafuta Bikira Mariamu hatumpati hapa Kenya.
Si rahisi. Lakini je, tunajiuliza ilikuwaje? Ilikuwaje? Chanzo ni nini na alibanduliwaje?
Ni maswali lukuki ambayo yamejitunga akilini mwa Wakenya wengi wakitaka kujua hasa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua aliweza kubanduliwaje madarakani.
Wanasema siasa ni kama mchezo. Mchezo huu utauchezaje?
Mwanahabari wetu Daudi Sumba amefuatilia matukio haya ya historia kutoka kitambo na ameweza kutuandalia ripoti ifuatayo.
Je, wajua kwamba tangu taifa letu kupata uhuru mwaka 1963, Kenya imeona mabadiliko makubwa katika uwanja wa siasa. Sasa hivi macho yetu yote yakiangazia historia ya nafasi ya naibu rais humu nchini. Mwaka wa 1964, Jaramogi Oginga Odinga ndiye aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Licha ya kujulikana kuwa mtetezi wa serikali na ushirikishi, mwaka 1966 hakuwa makamu tena. Kutokea hapo, Joseph Murumbi alihudumu kama makamu wa pili akichangia katika kipindi cha mapinduzi ya kisiasa, lakini hata naye hakuwa na bahati, kwani mwaka 1967 hata yeye aliwacha kiti hicho akiwa ameongoza tu kwa mwaka mmoja. Basi kiti hicho kilielekezwa kwake Daniel Arap Moi ambaye alihudumu kama naibu rais kwa miaka 11, yani kutoka mwaka 1967 hadi mwaka 1978. Baadaye Moi alichukua usukani kama rais kwa miaka 24. Wakati huu Joseph Karanja, George Saitoti na Musalia Mudavadi wakiwa manaibu wake. Wakati wake Rais Mwai Kibaki, Michael Wamalwa, Moody Awori na Kalonzo Musyoka ndio walioshikilia nafasi hiyo ya makamu. Haikuwa hadi mwaka 2013 aliyestaafu Rais Uhuru Kenyatta alipofaulu kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Wakati huu akibakia kuwa na naibu mmoja tu kwa miaka yote 10, naye ni Bwana William Ruto. Hata hivyo, baada ya uchaguzi wa muhula wa pili, mbio za paka na panya zilianza. Uchaguzi wa mwaka 2022 kibakia kuwa hizo za kihistoria, kwani wakati huu ndio Rais Ruto alipomkana naibu wake Rigathi Gachagua hadharani, akaelekezwa hadi katika bunge na baadaye seneti ambapo aling'atuliwa afisini. Je, lipi wazo lako? Mzee wa Murima akibakia kuwa naibu wa rais wa kwanza kung'atuliwa afisini. Tupe wazo lako kwenye sehemu ya maoni. Basi msimamizi mkuu Bwana Lemi Konde akijitayarisha kukuletea sehemu ya pili. Mie naitwa Daudi Sumba na hii ni MKENIA TV.
Naam, basi huyu alikuwa mwenzetu Daudi Sumba kutoka upande wa pili kule. Ameweza kutuandalia makala aliyotufurahisha.
Na kufikia hapo tumeweza kufika tamati, lakini ukitaka kufuatilia makala haya usikose kutizama MKENIA TV. Lakini pia kama una hisia ambazo unataka kutoa, unaweza kutoa katika sehemu ya maongezi hapo chini. Jina langu ni Elias Tanui.
Jina langu ni Lemi Konde. Na wakati mwema.
Muwe na wakati mwema.